Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe unakonisikiliza kokote kule. Zingatia haya na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Umeachwa kwa dharau, umenyanyaswa, umeteswa na mpenzi wako sana. Mpe haya 9 akutafute mwenyewe. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unahangaikia mahusiano ambayo hayafai, hayaeleweki. Ni uchumba, ni mapenzi fulani, mapenzi ambayo hayafai. Au inawezekana ni ndani ya ndoa, umekuwa ni mwanga mkubwa na bila shaka haupati kile kitu unachokihitaji. Ni mapenzi unataka ndoa, haupati ndoa. Ni uchumba unataka ndoa, haupati ndoa. Ni ndani ya ndoa haupati amani na furaha. Haya mambo 9 hakikisha unayafanya ili maisha yako yasiteseke, na yeye mwenyewe anayekuumiza ajitoe mpaka akutimizie kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, mpe ukimya. Mtu yeyote aliyebadilika, anayekupuuza, anayekudharau, asiyekuthamini, mpe ukimya. Ukimya huwa ni dawa nzuri ya kutoweza kujua mtu fulani anawaza nini. Kumbuka, unapokuwa unaongea ni rahisi sana mtu kukukonfronti na kuanza kupambana, kwa sababu atakuwa amejua intention yako. Lakini unapokuwa kimya, mtu anaanza kufikiria, hivi huyu anawaza nini? Mbona amekuwa hivi? Kitu cha pili, malengo binafsi. Malengo binafsi. Hakikisha una focus kwenye malengo yako binafsi. Ni kweli muda mwingi ulikuwa una focus kwa mpenzi wako, unamfanyia kila kitu, lakini malipo yake yamekuwa ni kilio na kusaga meno. Anza kufocus kwako na kwenye malengo yako. Tatu, jipendezeshe zaidi kuliko pale awali. Hiyo ni ndio njia pekee ya kuonesha una furaha, una amani na hauna pressure hapa duniani. Cha nne, kuwa msiri wa mambo yako. Usipende kumweleza kila kitu, kuweka wazi kila kitu ambacho huenda kitaleta changamoto, ugomvi, matatizo zaidi. Maisha hapa duniani, kumbuka tunaishi kwa muda tu. Kwa hiyo usije ukajikuta unapoteza muda mwingi, unasumbua moyo wako na kuteseka kwa ajili ya wanadamu. Tano, uhuru na nafasi aliyotaka mpe. Inawezekana amekwambia nimeisha kuchoka, kila mmoja aishi maisha yake, sitaki tuendelee, tusitishe. Msikilize, mwachie na usimfuatilie. Nakupa uhakika hiyo inakuwaga ni fimbo kubwa kuliko kawaida. Sita, usimchukie na msamehe na kumwachilia. Mwanadamu yeyote hapa duniani anayetesa maisha yako, wewe usitese maisha yake. Anayekuchukia wewe mpende. Anayekuumiza wewe usimuumize. Usilipe mabaya kwa mabaya, lipa wema kwa mabaya. Msamehe na kumwachilia, usifuatilie maisha yake, mwachie uhuru. Hayo yote atakayokuwa anayafanya yatamrudia mwenyewe. Saba, mpe Mungu maisha yako. Maisha hapa duniani, hautoishi hapa duniani milele. Tengeneza njia na Mungu. Ni kweli umekuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vya ovyo visivyompendeza Mungu. Huenda ndo maana amemtumia mpenzi wako, mwenzi wako, mchumba wako kuwa ni mwiba juu ya maisha yako. Lakini leo ukimrejea Mungu, ukafata kanuni za uchumba au kanuni za ndoa, kanuni za mapenzi, ndugu yangu, hapo ndipo utaweza kufurahia maisha na kuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Lakini kitu cha nane, amini nyote mtakufa na kila mtu atabeba msalaba wake. Yule aliyekuchukia amejichukia mwenyewe, yule anayekuumiza amejiumiza mwenyewe, yule anayekutesa amejitesa mwenyewe, mtu anayekuchukia na kukuhangaisha amejihangaisha mwenyewe. Unachotakiwa hapa duniani kwanza kutosumbuka kwa mwanadamu, kwa sababu kila mwanadamu anachokifanya kwa mikono yake kitamrudia tu. Amekuchukia atachukiwa, amekutesa atateswa. Kila mwanadamu atavuna alichokipanda. Unachotakiwa ni kutengeneza moyo usio na hukumu wala kuwa na majanga hapa duniani. Tisa na mwisho, usiwe chanzo cha kutengana. Ni ndoa, usiwe ni chanzo cha kutengana. Yeye akikuacha mwacha akuache, lakini wewe usiwe ni chanzo cha kuachana. Kumbuka maisha hapa duniani, unapokuwa ni chanzo cha kutengana, wewe utapata laana kutoka kwa Mungu. Wewe utakuwa ni chanzo cha majanga na mateso makubwa kwenye maisha yako. Unapokuwa uko pure, uko salama, uko safi kwenye maisha yako, kwenye mikono yako, Mungu anaachilia baraka, na hapo ndipo utashangaa kwamba yule aliyekuumiza atakuja anakupigia magoti na kuhitaji mrudiane.
Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya mambo 9, usiyapuuze, kwani hayo yataweza kumbadilisha mpenzi anayekudharau aanze kukutafuta mwenyewe na kuhofia kukupoteza. Naitwa Apostle. Kuna vitabu 4 vinauzwa shilingi 5,000, vimebadili historia ya maisha ya watu wengi hapa duniani. Lakini pia unataka ushauri, usiache kututafuta kwa sababu ni professional kwenye hayo mambo, na maisha yako yatakuwa ya thamani na hautoumizwa na mapenzi mpaka unakufa hapa duniani. I love you, be a shining star. Thank you for watching.